Simba anafuzu hatua ya robo fainali bila kalkuleta na wahakikishia wana Simba kombe la shirikisho.
Hii hapa ni kauli ya msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club, na huyu hapa si mwingine bali ni Ahmed Ally baada ya kuweza kutoa ndani ya nchi ya Tanzania kutoka pale nchini Angola Luanda, katika mchezo mkubwa kabisa kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Bravo's De Maquis pale nchini Angola, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa sare tamu kabisa goli 1-1, ambayo ilipelekea timu ya Simba Sport Club kuweza kufuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ndani ya msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Aliweza kuirudia kauli yake ambayo ilisema kwamba Simba anafuzu hatua robo finali na anaenda kwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika na kulileta ndani ya mlima mrefu kabisa, akimaanisha kwamba mlima wa Kilimanjaro, ambapo amesema kwamba atalipeleka na kulipandisha yeye mwenyewe ndani ya mlima Kilimanjaro kama ukumbusho, timu ya kwanza kabisa kuleta kombe hilo hapo ndani ya Tanzania na kulipandisha katika ardhi ya Tanzania na kuweka ukumbusho katika mlima mkubwa kabisa barani Afrika, mlima Kilimanjaro. Je, kwa muda wako kuna maoni gani kuhusiana na safari ya Simba na performance yake katika hatua ya robo finali? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kama unaikubali Simba Sport Club na kama unaikubali pia timu zote za Tanzania kuweza kufuzu katika hatua hii hapa hivi.